Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo kabisa mimi.
Hapa kijijini hapa sina. Ni mwenyeji wewe?
Kidogo lakini kidogo.
Aisi samani. Hapa ninaulizia kwa Mama Viki. Asina, unaweza kupajua?
Nani?
Niliyopita hapa bwana, nimeshushia kule nyuma sawa. Sasa kumbe na nilikuwa sielewi mazingira. Kwa hiyo sina kuuliza kwamba sawa nisikilize sawa, sina kuuliza kwamba kwa Mama Viki na paulizia.
Nenda basi kwenye point. Wewe nani kwanza unauliza kwa Mama Viki?
Kwa jina langu naitwa Lucas. Sawa?
Ah.
Ndio maana nakwambia kwamba kama kijana unapafahamu nisaidie uweze kunipeleka.
Kwa mama nani?
Kwa Mama Viki.
Kwa Mama Viki. Ah, kweli. Kwa Mama Viki ni nyumbani ambapo yani mimi nakaa hapo. Yani ndo hapo kwetu sasa. Kwa hiyo tunaelekea au hapa sasa mzee.
Hapa.
On tumeshafika.
Haya, nashukuru.
Shangazi. Shangazi bwana. Shangazi, huyu hapa mgeni sasa nimemleta.
Vipi Baviki, mbona unashtuka? Karibu tupo.
Kwa kweli sina hata la kusema.
Sasa kama huna hata la kusema, umefuata nini nyumbani kwangu?
Kuja kufika hapa, lengo lililonileta hapa, siamini kama ningekuta wewe.
Kwa hiyo kwa malengo yako wewe ulikuwa unategemea umkute nani?
Hebu naomba tukae kwanza, maana hapa nilipo hata mwili wangu tena umeshalegea kabisa, yaani sijielewi.
Leo hii ndio umejua haujielewi. Twende tukakae.
Hebu tukae.
Niambie.
Ujio wangu mimi hapa ni lengo hili moja tu. Nilikuwa nimekuja kwa Mama Viki, lakini cha ajabu nimekuja kukutana wewe ambaye ulikuwa mke wangu. Lengo langu ni moja tu, nimekuja kuna mwanangu Justin ambaye amepata mchumba huku. Sasa nimekuja ili tuje tuelewane mahali.
Justin yupi unayesemea wewe?
Justin mwanangu mimi.
Ulienda ukazaa huko mtoto mwingine na anaitwa Justin au yule ulioondokaga naye?
Ni yeye mwenyewe ambaye niliyetoka naye. Eh? Nini?
Mama, shikamoo.
Marahaba baba, ujambo?
Sijambo, habari ya kazi?
Nzuri, kwema lakini.
Kama tu mamangu, naona upo kazini.
Babangu, tuko hapo kazini.
Sasa nimekuja huko jana, nilifika kule, kuna kikundi cha vijana fulani hivi wanajishughulisha na ulimaji wa maharage kama hivi.
Ni kweli.
Sasa leo wamesema nipitishe huku. Sasa nimekuta na wewe upo kwenye kazi. Nilikuwa naomba nianzie kwanza kule nimalize, sababu niliwapa ahadi. Baadaye nitakuja pia, kuna maswali nahitaji unisaidie kujibu Kuhusiana na kazi za umwagiliaji, kilimo chenu na kufanyaje na mnakuendeshaje.
Eh?
Nikuulize swali. Ndio aliyokuwa amekuja kipindi kile ambaye amesomea ubwana shamba?
Eh. Kwani unashangaa nini?
To.
Ha? Sikuelewi, unashangaa nini? Ha?
Eh, Mungu wangu.
Sasa mbona sikuelewi? Mbona sikuelewi? Nini?
Yaani kwa kweli yani.
Kwa kweli nini?
Kwa kweli nini? Bado tu hujapata ramani au picha hujaipata? Huyo kijana alikuwa na mahusiano na mwanangu Viki. Kumbe mtu mwenyewe tena ni mwanangu. Ni aibu gani Mungu wangu pamole veito nake ndako ni chinsoni chio. Oh. Viki mwanangu, mwanangu Viki.
Dada.
Oh, hii aibu tutaipeleka wapi mwanangu?
Wewe mzee, kuna nini hapa? Mbona mamangu analia?
Ulikuwa unijui. Mimi ndio nilikuwa baba yako, lakini nilitoka bado ukiwa mdogo. Ha? Unanichoza mimi?
Sikiliza wewe mzee, nikwambie. Yaani kama huna mtoto wa kike na unatafuta kasake wanawake huku uzalishe. So Viki mimi najua nina mamangu tu tosha.
Na ndio maana nakwambia kwamba wakati natoka ulikuwa bado mtoto mdogo. Nilitoka na kaka yako ambaye alikuwa anaitwa Justin. Unanielewa? Ndio niliyetoka naye.
Unasemaje wewe mzee?
Ina maana hujanisikia au hujanielewa? Nasema kwamba nilitoka na kaka yako ambaye alikuwa anaitwa Justin.
Yaani sikuelewi. Yaani hapo sikuelewi. Jamani.
Mama, mbona unalia?
Mwanangu. Abe mama. Tumekutana na aibu kubwa sana. Kumbe yule mchumba wa dadako ni kakaako.
Ni kakaangu?
Ndio mwanangu.
Ehe, na huyu
ndio babake na Viki.
Mimi mama, naomba niache.
Na babake na Justin.
Naomba niache kabisa. Sitaki. Yaani huyo ni babake sijui nani anayemsema huyo mwanae Justin. Yaani mimi sielewi. Kwanza hapa na splash. Hebu nifuatie maji ya kunywa chapu hapa mimi.
Hata tumia hasira za aina gani? Au ujue huyu ndio baba Wewe na Justin ndio niliwazaa watoto hawa wawili.
Ndio maji ya kunywa jamani.
Kwa baadaye baba yenu akawa anaenda jumla.
Yaani mimi mama, Mama, sitaki nisikilize jambo la Justin ni kakaangu. Justin ni mume wangu mtarajiwa.
Wewe naomba unisikilize na kuomba uelewe anachokiongea mama yako. Ukumbuke kwamba kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba nilitoka
Mzee, na kunywa maji bana. Unataka yanikabe ndio ulizike. Muone vile.
Wewe kuwa na adabu basi.
Niwe na adabu na nini? Namtambua mimi huyu.
Maviki.
Mama Viki nini? Yote hayo uliyasababisha wewe mwenyewe, bora unyamaze.
Umefundisha tabia hii. Wasiheshimu watu.
Wamekufanyaje? Yote hayo uliyasababisha wewe. Ulikuwa ukienda kazini unaenda jumla, unategemea mimi ningefanyaje? Nimepambana na wanangu mpaka wamekuwa.
Shangazi, huyu mzee vipi tena ameanza kuweka sheria hapa nyumbani?
Msukuma mwanangu. Hebu naenda kwanza huko shangazi yako nipumzike, mako siko sawa kabisa, nimevurugwa.
Sababu ndani umeivisha chakula eti?
Kaniweke kwanza maji nini?
Hii ndio nizani hujaishi.
Endeleeni na mazungumzo yenu.
Makofi alikuwa kuhusu wewe.
Vamore veito. Anga kenda akore.
Halo. Mwanangu Justin. Mimi nadhani safari yangu ndo nilishafika huku, lakini sasa nachokuomba mwanangu, hebu nakuomba kazi zako zote ufunge ili Kwa siku ya leo yani nani ili uweze kufika huku niliko. Maana niliyokuta ni makubwa sana. Nakuomba uje ndo tutakuja kuyaelezea zaidi. Unanisikia mwanangu? Sitaki neno lakini naomba ufike.
Nakusikia.
Je, vipi?
Safi kwema.
Kwema, habari yako?
Safi, tuambie.
Sasa sikiliza. Sasa huku mambo yameingiliana. Mimi naomba uje tu. Yaani mambo yameingiliana haswa. Yaani mwenyewe hapa mpaka nimechanganyikiwa. Sielewi kipindi kwa kweli.
Kwani kuna nini?
Yaani hapa mara we ni kaka yangu, mimi dada yako, mzee na mama, kumbe sijui yani nakwambia mama, yani sielewi. Aise, naomba uje ili na wewe ujisikilize.
Hebu basi sawa, hebu nifanye nini? Maana sielewi sasa, nikianza kuchanganyikiwa.